Hapa ndo tulipokuwa tunapataka sasa.
Malkia,
Niache, niache. Niache, nishasema mniache. Nishaamua kuondoka. Sawa eh? Sitaki kurudi tena huko. Sitaki kufa huko.
lakini huku unaposema urudi ni salama kuliko msitu huu unaokatiza. Hata huku kama kuna vita hivi, lakini huko unakoenda huwezi jua zaidi.
Niache, siwezi kukaa na mfalme mzembe. Jeshi lote limepigwa. Tunaenda kufanya nini sasa? Na nataka kufa.
Kweli, lakini
Naomba uniache.
hauwezi kufa Malkia.
Hapana.
Na uhakika kwamba tutakulinda
Siwezi. Siwezi, nishaamua kuondoka. Naomba mniache.
Malkia.
Niacheni, niache.
Tafadhali naomba turudi.
Siwezi kurudi. Nimeshasema siwezi kurudi huko. Naondoka.
Hapana Malkia, tafadhali, huu msitu ni mnene, hujui ni hatari gani itakukuta huko. Bora turudi. Na hakika usalama mimi ninao, nitakulinda Malkia.
Hamna usalama huko. Hamna usalama. Siwezi kurudi. Naomba mniache niende. Na sihitaji ulinzi wa mtu yoyote. Naomba niende.
Hapana Malkia, nakuomba.
Tunafanyaje sasa?
Ah, tushamkosa sasa huyu.
Tunaenda kusema nini kwa mfalme?
Hapa nataka tukamdanganye tu mfalme bwana. Ni msitu ni kubwa hili lote, hatuwezi kutembea kutafuta mtu mmoja. Kiparara kama wewe atutese na wakati sisi tunakula vitu vizuri kwa mfalme, tuachane naye.
Jombo, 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 Jombo. Unamjua mfalme vizuri wewe?
Ah. Aisee, kwanza atanitoa roho ase huyu.
Unamjua mfalme vizuri wewe, unataka twende tukadanganye kule?
Twende tukadanganye, hamna namna. Wewe shida unakuaga muoga muoga.
Sio uoga, mfalme mimi namjua, atatuua.
Achana naye. Achana naye, twende tukamwambie tu kwamba tumeshamuua na tumemrusha kwenye korongo.
Sawa.
Lakini hebu subiri, subiri hapa. Umeafikiana na hili wazo nililokuambia? Hili wazo la kwenda kumwambia mfalme kwamba tumemuua. Sasa wewe ukija kujichanganya, maana wewe unakuwaga muoga muoga wewe.
Jombo. Jombo.
Hebu niambie Chikune.
Unamjua mfalme vizuri? Atatuua mfalme tukimdanganya. Anatuamini sana lakini.
Unajua hata sisi ni nusu wafalme. Maana tunafanya kazi na mfalme kwa uaminifu. Lazima tu atatuamini. Wewe mbona unakuwa muoga? Twende tukamdanganye, tukamwambia mfalme ya kwamba tumeshamuua yule binti na tumemrusha kwenye kisima kirefu. Maana yeye alikuwa anahitaji kichwa. Lazima tutamdanganya tu na atatuelewa na anatuamini sisi.
Jombo, naona ngela la maana linakuja kuja kwenye kichwa changu Jombo. Una wazo zuri Jombo.
Si nimekuambia habari ya kukimbizana na msitu si hatuwezi. Nyani yenyewe wameshindwa, sisi tutaweza. Twende tukamwambie mfalme atatuelewa.
Lakini kweli twende.
Wewe mwenyewe si tena leo nakwambia atatuchinjia mbuzi na ng'ombe.
Kweli kweli.
Unafikiri wewe mwenyewe peke yako unaweza kulinda hiyo ngoma yote? Na unaweza kunilinda mimi pia?
Malkia, kwa jeshi tuliobakia ni wachache ndio, lakini inatosha kabisa kulinda maisha yako wewe na familia nzima. Malkia, kuna njia ambazo zinaweza zikasababisha tukawa imara tena. Kudondoka mara moja sio milele. Hiyo ni bahati mbaya tu ambayo imejitokeza, lakini na hakika kwamba tutakulinda sasa hivi.
Nimesema niacheni.
Malkia, nakuomba, naomba turudi.
Sihitaji ulinzi wa mtu. Naomba uniache.
Nitahakikisha kabisa hamna madhara yoyote yanayokukuta Malkia. Naomba tuende,
Unanihakikishia vipi usalama wangu huko?
na hakika nitakulinda. Naomba twende.
Sitaki kufa.
Hautakufa Malkia, na hakika. Twende Malkia, nakuomba. Malkia, naomba tuende.
Hamna usalama.
Upo, na hakikisha kabisa nitakulinda Malkia. Naomba Malkia turudi. Nakuomba turudi kwa pamoja. Hakuna hatari yoyote nyingine inaweza kukukuta.
Maisha yangu yako mikononi mwako.
Asante, na hakikisha kabisa nitakulinda.
Karibu mfalme.
Wewe leo kuniletea mimi maziwa tena bila hata ya kuomba. Mimi na uwaze kunywa wewe.
Kwa amri yako mfalme, ile kazi uliyotupa tumetekeleza mfalme.
Safi sana, safi sana, safi.
Ndiyo mfalme, kama ulivyoamuru. Tumemaliza kazi, tumemuua yule binti. Hayupo tena duniani. Na
Tumemtupa kisimani mfalme.
Safi sana. Kiko wapi cha kumpikia mgeni mwenyeji ukalamba mwiko?
Mtukufu mfalme, wanastahili zawadi, wanastahili zawadi, wanastahili zawadi.
Safi, safi sana. Ndio maana huwa natembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo, kwa sababu ya kujivunia mashujaa nilionao. Jeshi la watu wawili lenye nguvu, lenye power kama la watu milioni 200. Sasa milki na himaya yote itakuwa chini yangu. Kama mmeweza kumudu yule binti kikaragosi mdogo, kilichobaki ikashushwa mizinga yote ya asali iletwe hapa.
Sherehe, sherehe,
Tutatengeneza pombe mapipa kwa mapipa, watu watakunywa, na nitatoa siku 2 hakuna mtu kufanya kazi. Tunywe pombe iliyotengenezwa kwa asali.
sherehe, tusherekee.
Kichwa chake kiko wapi? Taka kulivaa kichwa.
kweli, lakini alidumbukia kisimani. Kisima ni kirefu.
Mke wangu, unajua kwa nini nimekuita huku?
Kwa nini?
Kwa sababu nataka kujua. Haiwezekani unaenda kwa mfalme unakawia ili hali unajua umemwacha mtoto mdogo, umempa maziwa ya ndama.
Sasa mimi nifanyeje? Nimechoka. Mfalme ananitaka kila nikienda kuosha vyombo ananitaka. Mimi nifanyeje? Na wewe hata hujali.
Mfalme anakutaka?
Ndio. Kila nikienda kuosha vyombo ananitaka.
Mfalme kamba wa kamba au mfalme wa himaya nyingine?
Mbona unajifanya uelewi au?
Mfalme yupi unamzungumzia?
Huyo huyo mfalme wako.
Mfalme wangu.
Kwani humjui mfalme wako?
Mfalme wangu namfahamu, anaitwa Kamba wa Kamba. Anaga hizo tabia za kutaka wanawake wa wafanyakazi wake.
Ndio ananitaka. Na amesema nikikwambia ataniua.
Huyu mfalme ameshaanza kuingilia hadi familia zetu na anajua sisi ni walinzi wa himaya yake. Naona sasa ufedhuli wake umezidi.
Nikikwambia ataniua, mimi nifanyeje?
Ataniua? Sasa sikia nikwambie. Ni lazima tutafute namna ya kufanya, kwa sababu we hali unayoiona sio nzuri.
Kwa nini usimuue mfalme?
Inasikitisha sana. Hatuwezi kumuua mfalme kwa sababu yeye pekee ndiye anayeweza kurithi hicho kiti cha kifalme na anakitawala peke yake. Ameua watoto wote wa kiume katika himaya hii. Nani ataenda kukaa kwenye kiti?
Hata kusekana mfalme mwingine kuliko haya maisha. Yanachosha haya maisha.
Yule mfalme atakapokufa ujue na mimi nimekufa, kwa sababu sisi tulishakula kiapo cha asali ya kwamba tutamlinda mfalme hadi mwisho. Hiyo ni ngumu, ila nina njia. Wewe usijali, naenda kuongea na mfalme ili jambo litaisha. Sawa?
Kweli mume wangu?
Ndio. Wewe uniamini mimi?
Nakuamini.
Mimi ni zaidi ya mlinzi. Nalinda familia nyumbani, nalinda himaya ya mfalme. Isitoshe na nguvu, si unaniona? Usijali kabisa, tutayamaliza. Sawa?
Sawa mume wangu.
Usijali.
Mtukufu mfalme. Mfalme, na ubuyu. Hey, ubuyu mwingi sana mfalme. Tafadhali naomba niruhusu niketi.
Mwambie tu kama umemwona mwenzangu.
Acha umbea wewe. Hivi hawa walinzi walikuambiaje kuhusu yule binti? Kinachoniuma na kunihuzunisha mfalme, wamekudanganya, wamekudanganya.